Kuna vitu vingi ambavyo kuna baadhi ya mashabiki tunatamani hata kumchallenge Ahmed Ally kwamba anapozungumza kuizungumzia Simba amesahau kwamba yeye ni mwanahabari, amesahau kwamba anapaswa kuwa na kiasi. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kuna wakati mwingine anaongea baadhi ya vitu Anaongea baadhi ya vitu ambavyo vina sio vijembe tu kwa Yanga, lakini vinafikirisha juu ya tasnia yake yeye mwenyewe ya habari.
Ahmed Ally huyo.
Aliwahi kutuambia hapa kuhusiana na watakuja watu hapa ambao wakifika umeme unakatika, vitu kama vile ni senseless. Hata kama alikuwa anataka kumfurahisha nani? Wana Simba. Kwani tunafurahi kwa staili ya kudanganywa?
Yaani kwamba unaona kutumia njia ile kusema aliwakosea mashabiki wa Simba.
Walioletwa wanafanana na bahari kugawanyika. Maana tufanye, alikuwa anawatisha Yanga, anachagiza. Walioletwa wanafanana hata na hicho kitu. Kuna kipindi Zanzibar alisema kwamba kuna vinu sijui vya nyuklia vita. Simba imefikia hatua ya kusajili vinu vya nyuklia.
Vinu wewe uvitaki vinu?
Vinu ndo vipi? Maana sasa anayekuja afanane na kinu basi, ili mimi nisiyekijua kinu nijue hiki ndo kinu.
Yaani hauoni kwamba unawahi sana kutoa maamuzi ya kuwahukumu wachezaji wenu?
Naamini kwenye mtu kupewa muda, lakini a reasonable time. Lakini pia naamini unapomchagua mtu ambaye anastahili kupewa muda, hutakiwi kumuondoa mtu anayefanya vizuri. Kwa mfano, Jean Baleke alikuwa ni kijana mdogo in terms of age, anacheza Simba hata kama alikuwa kwa mkopo. Walishindwa kucompete ili abaki atufanyie kazi nzuri. Sasa tunaenda kwenye Champions League, unaiwaza nusu. Unaletaje watu wanaostahili kupewa muda wakati we Champions League hawajakupa muda? Champions League hawakuipa Simba muda ya kuwavumilia akina Fredi, akina Jobe. Waliipa muda reasonable sawa na timu zingine. Maana yake ni kwamba hata ile decision ya kuacha watu kama akina Moses Pili, akina Baleke ni kitu ambacho mashabiki wanataka majibu ya moja kwa moja kwamba kwa nini mmefanya decision ya namna hii, kwa sababu tulikuwa tunaamini hawa wana uzoefu, wana viwango vya juu kuliko hawa mliowaleta.
Hauna imani na Jobe na Fredi?
Kwani kwa nini nimewataja? Manake ili niwe na imani wao kwa muda waliopewa, na kwa mfano kwa mechi ya kesho tarehe ngapi, wafanye kitu, wafanye kitu.
Kesho kutwa tarehe 21.
Kuna watu kuna kwani sisi hatujawahi kumtaka Pacome Zouzoua?
Simba mliwahi kumtaka Pacome?
Ehe, zipo sasa hizo taarifa, kama hauna mimi ndo nakupa. Simba
Thibitisha.
ndo maana nakuambia zipo taarifa kwamba Pacome hata kama ni tetesi, kitendo cha Simba kuhusishwa na Pacome, alafu tukashangaa naibukia Yanga na anafanya, tuzungumze ukweli, ni mchezaji ule, uwezo kama ukaanza kuzungumza zungumza kijinga kwamba sio ni fundi kweli, uwezo ukasema yule Pacome sio fundi.
Fundi wa mpira. Lakini Simba si pia yupo Chama na baadhi.
Kwani umesikia anazungumza negative kuhusu Chama? Kwa mfano, naweza nikawa ni shabiki namba moja wa Chama, japokuwa sio mimi niliyemsajili.
Wewe sasa.
Ehe, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu pia ambao tunawapenda wachezaji ambao wanatendea haki muda na nafasi ambazo wanapewa, huku tukiheshimu kwamba kuna kuflop kama binadamu, kuna wakati unaenda chini in terms of kiwango, lakini Chama ni klasi ya juu. Form huwa, kiwango huwa kina is temporary, lakini Class inakuwa permanent.
Class.
Chama huwezi ukambeza. Kwanza kuna watu wamekuwa wanaimbishwa imbishwa kuhusu Chama.
Watu gani hao?
Sasa si tunawazungumzia mashabiki wanaolaumu laumu.
Ako wewe mashabiki wanaolaumu laumu wewe ukubaliani nao?
Wapo mashabiki wanamlaumu mtu bila kuangalia muda aliopewa huyu mtu, kazi aliyoifanya, ametumikaje, na kwa sasa labda anapita kwenye mazingira gani. Tumekaa muda mrefu sana na Chama, ametufanyia kazi kubwa sana. Kuna muda watu walimsema sana, still amerudi na kulikuwa na tetesi, ilikuwa inaonekana kama anaenda kwa hawa akina ndugu yangu Chizenga, si Kizenga
Ndugu yako wapi huko?
Si Yanga.
Chama anaenda Yanga.
Ehe, kulikuwa na hizo tetesi na mara zote Yanga wamekuwa wakijihusisha na tetesi Za Chama kuhamia kwao. Unapoona mshindani wako wewe una mgogoro na mchezaji anamzungumzia zungumzia, manake kuna mawili, huenda anaweza akamchukua kweli au anakupotezea muda uendelee kuzinguana na huyo mchezaji usifanye mambo mengine ya maana. Kwa hiyo mi naamini kwamba Chama we appreciate. Kuna watu wengine tunatamani hata akiondoka Simba tutakuja kuvisit. Sisi ni watu wa mpira, unamtembelea hata kwao Zambia kule.
Lakini wewe umesema kwamba Chama ni mchezaji mzuri na unamkubali. Sasa kwani kuna kosa mashabiki wa Yanga wakimsifia Chama?
Sio kosa, na hapa siwazungumzii wanaomsifia Chama, mi nazungumza kwa wale ambao wana crash bila kuutazama muda na kuangalia kazi ambayo mtu kaifanya.
Sawa.
Chama ni mmoja tu ndani ya Simba. Timu inapofanya vizuri utasikia mwamba wa Lusaka, kila mtu anajifanya anajua hilo jina. Timu ikifanya vibaya watu wanasahau kwamba hatuna balance kwenye timu. Kwa kwenye timu tunahitaji watu zaidi ya kina Chama na tunahitaji jicho lenye uwezo wa kuona vipaji. Mfano, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mmoja Makumbusho kuhusiana na hawa mascout hawa watu wanaoangalia vipaji vya hizi timu zetu.
Tukienda labda kwa kifupi kidogo kabla ya yani, mechi inayokuja ni mechi ya Jumamosi ya tarehe 20 ni dabi. Na kama dabi ambavyo ilivyo dabi zingine imekuwa inakuja na pressure nyingi sana. Wewe kama wewe huoni hii pressure ya dabi pia imekuchukua?
Hapana, mimi ninachozungumza huoni kwamba akifanani na pressure. Kwanza najaribu kumaintain tu muda wako, lakini naweza nikazungumza hata masaa 3 hapa ukitaka, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira.
Wewe sasa.
Starehe yangu ya kwanza ni mpira, starehe yangu ya pili ni music. Huwezi ukanikuta mimi ba, otherwise ukinikuta manake naangalia mpira na siku hiyo pengine nimepelekwa na rafiki yangu.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Nimekosa kwenda uwanjani, nitaenda aidha kwenye vibanda. Kwa hivyo vitu viwili ni maisha ya watu. Kinachoumiza tu kwamba huu mpira wetu umevamiwa na mfumo hapa nazungumza ubepari ambao unaruhusu matapeli wachache kujifanya wao ndo, na kuna baadhi ya vitu critical nyinyi na nyinyi mna kawaida, si ndo kukatakata habari. Mimi ni mtu mzima, nikiongea kitu cha ovyo hapa si liability iko kwangu. Kwa hiyo wakati mwingine tukiwananga baadhi ya watu kwenye mifumo, achia tu habari ziende kama zilivyo. Mimi na mechi mbili manake kichwani, na mechi ya tarehe 20 alafu na mechi na viongozi. Kwa nini na mechi na viongozi? Sihitaji kiongozi yoyote kwa sasa, kwa hali tulionayo, atufunike kwa matokeo ya Jumamosi kama tutapata matokeo mazuri.
Yaani matokeo yoyote ya Jumamosi yasibadilishe chochote.
Tushinde 1, tushinde 5, bado sisi wengine tutafurahi kwamba okay, sasa tumesogea. Tumesogea kwa maana kwamba
Kumfunga mtani, mmelipa kisasi.
sio tu kisasi, tumesogea kwenye malengo yetu. Although na kulipa kisasi na kwenye ni miongoni mwa malengo, lakini bado haitatutoa kwenye focus. Mohamed Dewji ni mimi huwa namfuatilia. Moja katika kauli zake ambazo alikuwa amewahi kuzitoa ni hii, alisema kwamba uwezi ukaendelea kuwa na mwendelezo ama msimamo wako kwenye jambo fulani kama hauna uvumilivu. You see? Sasa na sisi hatuwezi kuwa na focus kama hatuna uvumilivu. Sasa uvumilivu gani ninaouzungumza hapa? Kama furaha itatuchukua tukawa wajinga tukashindwa kuvumilia ile furaha ili tutatue tatizo la msingi, manake tutapotelea kwenye furaha, alafu focus yetu itakuwa imepotea. Kwa ushindi wa kesho kutwa kama tutashinda, manake we must be patient, tufurahi mioyoni, lakini bado tuendelee kuikosoa timu yetu, sababu kujikosoa ni sehemu ya ukomavu.
Kwa kifupi kabisa, uhalisia wa nyinyi kushinda mechi ya Jumamosi unauona?
Upo.
Asilimia ngapi?
Na nikikwambia 100.
Basi unasema kutokana na jinsi ulivyoiona timu yako.
Sawa.
Kwa maoni yako wewe.
Sasa mi niseme hivi ni 50-50. Kwa nini ni 50-50? Mimi sina kampuni ya kubeti wala sibeti, ni 50-50 kwa sababu hii ni dabi na nina mifano. Mwinyi Zahera Alikuwa na timu ambayo tunasema Yanga ya bakuli. Tunaenda sisi mapumziko tunaongoza goli 2. Yanga walikuja with a very great fighting spirit, waka equalize, tukatoka 2-2. Ile ilikuwa ni Yanga ya bakuli. Sasa hii Simba ambayo inaweza ikacheza na Al Ahly ikawazidi kwa maana ya takwimu. Kwa mfano kwenye mchezo wa Dar es Salaam, Simba ukitoa goli walilofungwa walizidi kwenye kila kitu Al Ahly, even kule Cairo, lakini hawakupata matokeo. Kwa kama wana uwezo wa kushinda kwenye au kucheza kwenye pressure ya Al Ahly, watashindwaje kucheza kwenye pressure ya Dar es Salaam Young Africans?
Unaonaje kama kuna baadhi ya wadau wanasema ili Simba angalau wapate sare kwenye mechi hii basi apaki basi, yaani asijaribu kupishana na mtani wake. Wewe unazungumziaje?
Ni maoni yao na yaheshimu, kwa sababu kwanza haki ya kutoa maoni ni haki ya kikatiba.
Wewe unasemaje?
Ndio maana nimeheshimu maoni yao, lakini naweza kutofautiana nao kwa sababu kwanza sijui umehoji watu wa namna gani. Wangekuwa ni walimu wa mpira, ningesema kinachozungumzwa ni kinatokana na mbinu za walimu, lakini tuna mwalimu Benchika ambaye mimi nisinge Jenerali, na naweza kusema kwa muda mfupi anastahili kujiita hivyo na kuitwa hivyo, lakini anatendewa haki atakapokuwa anasema anataka team balance, basi tunahitaji watu wafanye kitu kwa ajili ya Benchika.
Jenerali. Benchika,
Benchika hawezi kukutajia majina makubwa kama akina Meziane alafu unaleta majina kama akina Fred. You see?
Ikitokea Jobe au Fred amefunga goli la kuamua mechi ya Jumamosi, utawaomba msamaha?
Simuombi, si analipwa? Analipwa na Simba kufanya kazi hiyo, kwani analipwa kuzembea? Hivi tunalalamika kwa sababu mshahara wake ni mkubwa kuliko kazi, you see? Na hapa kuna hoja kwamba wachezaji hasa wazao, kuna hoja kwamba mara nyingi wanalipwa kidogo kuliko wageni. Sasa hatuhitaji wageni ambao yupo tu anafanya kazi ndogo alafu mshahara mkubwa, eti akifunga goli linaloamua mechi ya Simba na Yanga tuanze kumwomba radhi. Ile ni kazi yake.
Ile Ayubu tusamee, wewe kuiona ile Ayubu tusamee,
Tena kwamba nini? Ayubu tusameni kwa waliokuwa na mlaumu Ayubu.
Wewe ukuwa mmoja wao.
Mimi sizungumzi kwa lawama. Nazungumza, najaribu kuasesi mpira katika mazingira ya kukua kama mwana michezo, kwamba mtu kweli anatakiwa apewe muda, lakini muda huo uwe reasonable. Lakini muda pia ni pamoja na kupewa mechi ngumu. Hatuwezi kukuamini kwenye mechi ya Simba na Yanga na unaonekana wewe ni mchezaji mkubwa kuliko huko ulikotoka. Dakika zote 90 wewe ni striker unaongoza kwa rafu.
Ukiongelea kishabiki hapa nakupa nafasi ya upendeleo. Unatamani mshinde goli ngapi Jumamosi?
Kwanza hakuna asiyetamani kisasi cha goli 5.
Kisasi haki.
Ngoja sasa. Lakini lazima pia ujitendee haki, ujiulize unaweza kufunga 5? Sababu zile 5 kuna watu wanasema oh, tulilogwa sijui nini, bahati mbaya. Mimi nimeanza kuihoji hata bahati yenyewe ina uhalisia. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu mimi naamini mpira ni sayansi. Ukiangalia ile miamba ya magoli, watu wanavyogongesha, manake amekosea calculations, amekosea hesabu, kwa sababu ule mwamba ni engo, kuna nyuzi 90 mpaka 300. Sasa wewe kwenye 90 ukipiga 95 si unagonga mwamba? Kwa hiyo mpira ni hesabu, sio swala la kulogwa ama bahati mbaya. Na kuamini amini uchawi, tunawa entertain sana wachawi.
Ikitokea mtani wako ameshinda Jumamosi,
Kuna kitu sikumalizia hapa kwanza kwenye bahati. Wewe umewahi kuona mwanaume mwenye nia ya kupata mtoto mke wake akawa hazai, alafu huyu mtu anasali sana? Umewahi kuona amepata mimba mwanaume? Umewahi kuona mwanaume kwa bahati tu ana nia ya mtoto, mkewe hazai? Na kwa mfano kwa sisi wa Kristo kwamba ukioa mke mmoja ndo huyo huyo mpaka afe. Sasa umewahi kuona mtu anayekesha makanisani mkewe labda ni mgumba hazai? Umewahi kuona imetokea tu Mungu kaamua huyu mwanaume abebe ujauzito? Au nikuulize kitu chepesi tu kwamba wewe umewahi kuwa mtu unashinda Kariakoo afu ukachaguliwa kuwa mbunge Labda wa Laikipia huko Kenya au seneta Marekani. Kwa nini bahati kama hizo zisiwepo? Kwa sababu bahati si ipo, iwe kwenye kila kitu.
Kwa hiyo zile tano wewe unazizungumzia?
Mimi tano zile ni makosa ya kisayansi ambayo tuliyafanya, sio uchawi wala sio bahati mbaya. Kwani bahati mbaya ni nini? Kwa nini bahati nzuri ama mbaya iwe kwenye kuokota hela, kudondosha hela? Kwa nini kama bahati nzuri zipo? Nimetoa mfano wa mwanaume anayetaka mtoto, yuko tayari kwenda hata kwa mganga.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba.
Kwa nini asibebe mimba?
Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba.
Waende uwanjani.
Ah, waende wakajaze.
Waende uwanjani. Na sio kuna kitu kinaniuzi sana watu wakienda uwanjani. Sisi si tumeshakuwa wakubwa. Kwenda uwanjani alafu unasubiri ile tawi la mpira pesa wao wanacheza cheza tu hivi, wao umekaa. Hakuna maana. Tunahitaji watu kama akina Ahmed. Moja kati ya kazi ambazo yeye anazifanya ni kujaribu kuhamasisha watu waende uwanjani. Sasa kwenda uwanjani kuendane basi na kubuni mbinu mpya za ushangiliaji ambazo zitakuwa identity ya Simba aidha Yanga. Na hii ni ujumbe pia kwa ndugu Ally Kamwe kwamba kwa kuwa timu zetu ni kubwa na nyinyi wasemaji mmekuwa wakubwa, basi muandae mashabiki. Kama hawajui basi muwafundishe hata namna ya kushangilia, hata kwa kupiga makofi uwanja mzima, mmesimama mwanzo mwisho. Inawezekana unageuza mgongo, uangalie mpira, unaangalia juu, unashangilia, inawezekana. Angalia Al Ahly, mashabiki wako 15,000 wanakuambia fight for Al Ahly, wana bango kubwa. Wakija hapa watu watano tu Al Ahly wanausimamisha uwanja wa Taifa. Kwa the meaning of the so called kujaza uwanja kunakuwa hakuna maana. Mtu mmoja tu kutoka labda Raja huko, goli limefungwa, anawasha vibaruti vyake, mashabiki wa Simba wanakuwa wanakimbia. Ile maana yake nini? Haina maana. Sisi ni wengi, tuna confidence, nchi yetu ina amani, as long as hatuendi kufanya vurugu, watu wajiamini kwenye nchi yao.
Neno la mwisho kwa ujumla la kutuambia sisi na mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Kubwa Kuliko TZ.
La mwisho, siwezi kuongelea tu upande wangu wa Simba, Simba, Simba. Mpira sio overconfidence, ni science. Yanga pia waende kwa kumheshimu mtani na waende kwa watupe burudani, yani wacheze mpira unaosadifu ufundi, unaosadifu ukubwa, wa maintain fair play. Na hii fair play ni kwa
Ugopi wakifanya hayo kwamba inaweza ikawa
si ndo watakuwa wanapima ukubwa wa Simba. Hatutaki visingizio vya kwamba kina Mpili wametuloga. Tunahitaji ukubwa wa Simba upimwe na ukubwa wa Yanga. Kwanza tunazungumza kwa habari ya kwamba sisi ni wakubwa, tumecheza na Mamelodi, tumecheza na Yanga. Kwa nini tuanze kuogopana hapa ndani? Kama ni dabi basi tuipe ukubwa wake kwa ku maintain fair play miongoni mwa wachezaji, mashabiki na hata viongozi wafanye hicho kitu. Na kipekee
Kipekee umetabasamu hapo.
Kipekee nimesema kuongea ni kujiandaa, sio kitu chepesi. Kipekee natoa tu kama
Rai
au salamu kwa mashabiki wa Simba na Yanga walioko vyuo vikuu na hata mashuleni, lakini vyuo vikuu hasa hasa.
Kwa nini?
Assignment bado zinaendelea, coursework lazima zitengenezwe, watu wasijifanye we huko. Na mdogo wangu anaitwa Kongo Damas, ni shabiki wa Yanga alialia.
Mwananchi.
Mwananchi ni mtu ninayempenda sana, kwa natamani asiwe na overconfidence, awe makini huko atakakokuwa, na natamani hiki kipande msikikate kwa sababu yuko mbali.
Utakikuta kwenye YouTube yetu, hakuna shida. Asante sana, umekuwa ni wakati mzuri kufanya na wewe interview. Karibu tena siku nyingine.
Shukrani. Lakini mtutendee haki kwenye swala la baada ya tarehe 20. Tuna mengi. Ndugu yangu alizungumza kwa habari ya maandamano. Nilikuwa nafikiri kwa habari ya kutaka kumuunga mkono, lakini nimetafakari kwa kina kwamba huu nao unaweza ukawa ni mtego kutoka kwa ndugu yangu Kizenga. Kwa sababu gani? Kwamba maandamano ya amani yanawezekana kwa sababu
yani mashabiki wa Simba wabebe mabango
yanawezekana, na mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa watu wanao initiate hizo idea kwamba tuandamane kwa amani, tumpongeze Mheshimiwa Hangaya, unamjua Hangaya?
Hapana.
Hangaya ni Mama Samia chief Angaya, pewa uchifu, anaitwa Chief Hangaya kama sijakosea. Mheshimiwa Samia si ni rais mwanamke, ni mtu ambaye amethubutu kidogo kufanya kitu kwenye michezo, kwenye itikadi. Kuna vitu vingi ambavyo labda tunaweza tukawa control, lakini kwenye ila michezo, kwa kuwa mama anazungumzwa zungumzwa sana, tunaweza tukasema sawa, tuandae maandamano ya kumpongeza mama ambaye najua polisi hawatampiga mtu na najua. Alafu kwenye hayo maandamano si ajenda kuu ni kumpongeza mama, kuwe na ajenda nyingine kumpongeza mama na kuwakosoa viongozi. Lakini hapa viongozi wa soka hususan wa Simba ambao tunaamini hawaitendea haki klabu yetu.
Watoke.
Sasa kwenye hilo kuna wengine wafanya vizuri mule Simba, kuna wengine wanayumba.
Sio wote.
Sio wote, hilo na appreciate. Lakini kwenye hilo mi naona changamoto itakuja kwa hawa kina Chizenga, wakati maandamano ni ya amani, wanaanza kutuletea mavuvuzela kwamba
Tunawasapoti.
Sasa tunataka hao wamsapoti tunayemlaumu, sio mimi naandamana afu unakuta ndugu yangu Kizenga pale makumbusho anakuja yeah, tano. Kwa kweli naweza nikaacha maandamano na hapo nikifanya chochote mimi ni binadamu, Kwa hiyo nikikuzabua
Ndio. Tusifike huko kwenye kuzabuana. Mpira ni fair play, mpira ni mchezo wa amani.
Ndo binadamu, fair play yenyewe inahitaji wewe haki zako zinaishia mwisho wa pua yako.
Shukrani sana.
Kizenga akianza kusema tuingie kwenye maandamano, na yeye aseme wana Yanga waje kwa amani.
Asante sana. Asante sana.